Usalama umeimarishwa jijini London kuelekea kutawazwa rasmi kwa Charles wa tatu hii leo kuwa mfalme wa Uingereza baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa pili mwaka uliopita. Dunia itashuhudia sherehe ya kwanza ya kutawazwa kwa Mfalme Charles baada ya miaka 70. Wakati huo mama yake Elizabeth wa pili alipotawazwa kama malkia baada ya kifo cha baba yake. Sherehe hii itatawaliwa kwa kiasi kikubwa na tamaduni za kanisa la Uingereza na kuongozwa na Askofu Mkuu Canterbury. Kutawazwa kwake kutamaanisha kuwa sasa Mfalme Charles wa tatu atakuwa amepata mamlaka ya kuwa mkuu wa nchi ya Uingereza na kanisa, na inaaminika kuwa atakuwa amepata baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Wakati wa ibada ya kutawazwa atapakwa mafuta na kupokea vifaa maalum vinavyoonyesha ufalme, ikiwemo taji maalum atakalovikwa kichwani kwake. Mkewe Camilla naye atatawazwa kama malkia. Viongozi mbalimbali duniani wamewasili jijini London kushuhudia sherehe hizo za kihistoria, wakiwemo viongozi wa madhehebu na dini mbalimbali. Viongozi wa Afrika wamewasili London kwa sherehe ya kutawazwa kwa Mfalme Charles itakayofanyika leo. Wengi wa viongozi hao ni kutoka nchi za Jumuiya ya Madola. Hata hivyo, sio kila mmoja anaunga mkono sherehe hizo. Kuna wapinzani wa uongozi wa ufalme nchini humo wanaopanga maandamano wakitaka nafasi hiyo kuondolewa. Paul Kagame wa Rwanda, Lazarus Chakwera wa Malawi na George Weah wa Liberia ni miongoni mwa viongozi waliowasili Uingereza. Nikiripotia VOT Media, mimi ni Mohamed bin Yusuf.